Usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2018, msanii wa muziki wa Bongo Fleva Diamond Platnumz, the one and only, au sio, alikuwa katika uzinduzi wa albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la A Boy from Tandale, ambapo ameweza kuifanyia nchini Kenya jijini Nairobi. Katika usiku huo, pamoja na kuwepo kwa mvua kubwa sana jijini Nairobi, lakini Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kuweza kuilaunch albamu yake hiyo mpya ambayo ina ngoma kadhaa ambazo umeshawahi kuzisikia, lakini kikubwa kupitia albamu hiyo ni kwamba ina ngoma 10 ambazo bado haujawahi kuzisikia. Kingine pia kupitia albamu ya A Boy from Tandale utazikosa ngoma mbili za Diamond Platnumz ambazo umeshawahi kuzisikia, ni I Miss You pamoja na Salome aliyomshirikisha Rayvanny kutoka WCB. Lakini kikubwa pia kuhusiana na uzinduzi wa albamu hii ya Diamond Platnumz ni kwamba katika usiku huo kulikuwa kuna watu wengi sana wameweza kuhudhuria, ikiwemo familia nzima ya Diamond Platnumz. Tunazungumzia Mama Dangote mwenyewe, dada yake Halima Kimwana, pamoja na shemeji yake Petimani wa Kuacha, lakini wengine pia ambao wameweza kuhudhuria katika usiku huo ni wasanii wa WCB kwa ujumla, Rayvanny, Rich Mavoko, Harmonize, Romy Jones, Mbosso na wengine wengi tu ambao wanafahamu wanaounda timu nzima ya WCB. Kingine kikubwa ni msanii kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Omario. Omario naye alikuwa ni mmoja kati ya waalikwa katika uzinduzi wa albamu hiyo mpya ya Diamond Platnumz ambayo imetoka tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2018. Omario ni msanii kutoka nchini Marekani ambaye pia kuna ngoma ambayo ameshirikishwa na Diamond Platnumz katika albamu hiyo mpya ya A Boy from Tandale. So unaweza kaicheki albamu hiyo ya Diamond Platnumz kwa kuoda kupitia linki iliyopo kwenye bio yake ya Instagram, au unaweza kutafuta mtandaoni kujua ni namna gani ambayo unaweza kaipata albamu hii ya Diamond Platnumz ambayo kiukweli ni moja kati ya albamu ambazo zimebrandiwa sana. Ni albamu ambayo imepewa hadhi ya album kabisa, au sio? Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com.